Plenty of excitement in the stand.
Kongole zaidi kwao Nairobi City Thunder, wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Mambo ya mmojawapo ya wapiga picha hapa ambaye ni Austin Odhiambo anapenda sana kufuatilia mashindano hayo ya mpira wa vikapu. Sasa tuachane na hayo ya Nairobi City Thunder, tuangazie soka. Tunaangazia hasa timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Imejiandaa vilivyo na imetuma onyo kwa timu ya taifa ya South Sudan kwamba wawe tayari, manake mle wanakuja tu na lengo moja, lengo likiwa kusepa na alama zote tatu kwa hisani ya ushindi, na iwapo watatoa ushindi katika mechi hiyo, basi utakuwa ushindi wa pili katika michuano hiyo ya CECAFA ambayo inatumiwa hasa kusaka tiketi ya kufuzu dimba la AFCON kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tuwasikize wachezaji sawia na kocha William Mluya.
Hatufai kufungwa kwanza. Juu ilileta pressure kwetu kwa technical bench, alafu hizo subs hawezi jua kitu inaweza fanyika, so hatutaki kuleta stress kwa technical bench. So kitu tunaweza fanya ni keep ball na kutafuta bao ya kwanza to avoid kufungwa wa kwanza, because hiyo pressure inaleta confusion na inaharakisha vitu. So inafanya tuna make a lot of mistakes kwa game, so tutaingia kwa hiyo game katuko calm, I think so. Only the basics. Kitu kocha anatuambia, they are positive, so tuna take it and tunatumia kwa game.
Coach has been telling us a lot about off the ball work. Like, we have to really push ourselves because we've been kind of shaky off the ball. When we lose it, we're not fast enough to get back to it. He's also talked about possession a lot, keeping the ball, making our opponents run, because the field is very big. So if we tire them out, the goals will come themselves. The game against South Sudan, we really have to give our all, because if we win that game, it's one step into the semi-final.
It's one of the games against South Sudan, a side that is also very strong, a side that is coming from a loss against Ethiopia. But we need to try and win the game tomorrow to make it a good game against Ethiopia. Our qualification really depends on the results tomorrow. It's more of a recovery because having played the day before yesterday and again playing tomorrow, it's how they recover. They had some few knocks, so we want to see how our good players can be available for the match. I had several, of course, I can't really mention, but they're key players that due to the intensity of the games and the artificial turf that they are using, it's really taking a toll on them. But it's happening to everyone. So we believe that whoever will also get a chance. Last time we didn't start the best of the best, but they came in to do the best in the end of the game. So we believe that whoever will get a chance tomorrow will do a good job.
Kila